Wapendwa, Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu wa chaneli hii ya The Signal for Flight TV, tupende kabisa kukualika katika kipindi hiki ambacho tupo katika uzoefu wa chumba cha juu katika mlima ambao sio wa Mizeituni, lakini mahali ambapo tunaweza tukapata uzoefu wa kazi ambayo wenzetu walifanya, wanafunzi wa awali ambao waliweza kukaa na Yesu Kristo na wakajifunza mambo mengi. Kwa hiyo basi wapendwa, niwakaribishe kabisa katika kipindi hiki ambacho tutakuwa pamoja na wenzangu, na leo tupo tunamshukuru Mungu kwa kweli, tupo pamoja na wenzangu. Mimi kwa jina ninafahamika pia kwenye hii chaneli naitwa Oscar Mbayo, lakini pia kuna anayenifuatia hapa anaitwa Neema Yohana, huyu ndiye mke wangu. Lakini katikati yetu kuna mwinjilisti, nadhani wote mnamfahamu, kama sio wote basi wengi mnamfahamu, anaitwa mwinjilisti Paul Malosha. Lakini mwisho kule tuna mwinjilisti ambaye wengi mnamfahamu pia, anaitwa Innocent Mpeka. Na somo hili tutalipata katika kila channel ambazo tumekuwa tukizitoa. Kwa hiyo Mungu azidi kuwabariki sana, lakini pia Mungu atuongoze tunapoenda kujifunza yote haya tuyafanye chini ya utukufu wake. Basi tupende kukualika mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, kabla hatujaanza kuomba, kama una nafasi basi tunaweza tukashiriki kuweza kupiga magoti ili tuweze kupata ombi. Basi karibuni wapendwa. Basi tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, asante kwa sababu umetuamsha salama asubuhi hii njema. Bwana, umeruhusu tena tuweze kukutana hapa kwa ajili ya kujifunza neno lako, jina lako litukuzwe. Ni asubuhi njema, alfajiri njema ambayo ndege wanaimba, wanasifu jina lako. Na sisi Bwana umetuamsha salama ili tuweze kulisifu na kulitukuza jina lako siku hii ya Sabato kwa leo ambayo inajulikana ni Jumamosi, jina lako litukuzwe. Bwana, masaa haya tunajikabidhi mikononi mwako, turehemu pale tulipofanya kinyume na mapenzi yako, hata naam tukaacha kupeleka kweli wako wa leo, tunaomba utuhurumie. Na masaa haya tunapoenda kuangalia somo hili Bwana, tunaomba ukae pamoja nasi pamoja na msikilizaji wetu, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi bila kupoteza muda, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, tunaenda kabisa kujifunza somo ambalo tutaenda kuangalia kuhusiana na namna gani wenzetu walifanya kazi, lakini namna gani waliweza kumtegemea Mungu katika kazi ambayo walikuwa wakifanya. Na somo hili tu litaenda kujengwa hasa kuhusiana na wapi ambako tunaweza kupata maarifa ya kweli ili kuweza kutangaza ukweli. Na wengi wamekuwa wakidanganyika, tuseme kwamba wamedanganyika kwamba mtu kujua ukweli ni mpaka aende kwa wachungaji, ni mpaka aende kusomea chuo fulani. Hapana wapendwa, kumjua Mungu, kumjua Kristo sio mpaka uende mahali fulani ambapo ni maalum kwa ajili ya kupata kumjua Mungu. Hapana, ila kumjua Mungu ni kukaa miguuni pake ili akunyenyekeze, atuelekeze. Hebu tuangalie maandiko matakatifu yanasema nini, alafu tuweze kuangalia hapa kwa ufupi. Basi katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 66, Isaya 66, ukianza mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi, nimefika hapo. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani, na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu Angalia hiyo sentensi, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Amen. Kwa hiyo kumbe mtu ambaye Mungu anamsikiliza ni yule tu ambaye anatetemeka anaposikia neno la Mungu. Neno la Mungu, sauti ya Mungu. Mnyonge, mnyonge kwa namna gani? Mtu ambaye anahitaji msaada. Maana yake tegemeo lake ni kwa nani tu? Kwa Yesu. Kwa hiyo huyo ndiye Mungu anayemtafuta, anayemhitaji, ndiye anayeweza kumsikiliza Mungu. Kwa hiyo Mungu haangalii cheo, haangalii umaarufu, haangalii status kama watu wanavyofikiri kwamba we ni nani, umesoma mpaka wapi? Amna. Mungu haangalii vitu vya namna hiyo. Mungu anaangalia mtu aliye mnyonge, mnyenyekevu, ambaye anatetemeka. Na kutetemeka sio kupepesuka, hapana. Mtu ambaye kweli anaonyesha kicho halisi kwa Mungu. Sasa kuna nukuu hapa nitaenda kusoma, inatoka katika kitabu hiki cha Desire of Ages, kwa Kiswahili tunaita nini? Tumaini la Vizazi Vyote, ambayo utasoma ukurasa wa 69 70 hapo. Tuangalie kwamba Yesu yeye alipata elimu yake wapi. Ni ukurasa wa 44 Kiswahili. Taanza hapo mnamo siku za Kristo au zama za Kristo. Nadhani tutakuwa tumefika hapo. Naomba nisome. Anasema mnamo zama za Kristo, mji mdogo au mkubwa ambao haukuwa na mahali pa kufundishia vijana mafunzo ya kidini ulichukuliwa kwamba una laana ya Mungu. Unaona walivyokuwa wanachukulia? Yaani kwamba mahali ambapo hamna mahali pa kufundishia ulihesabika ule mji kama una laana. Anasema lakini mafundisho hayo yalikuwa yamekuwa rasmi kwa kiasi kikubwa, mapokeo yalikuwa yamechukua nafasi ya maandiko. Mmeona kitu kilichochukua nafasi hapa nini? Mapokeo. Kwa hiyo mapokeo yalikuwa yamechukua nafasi ya maandiko. Elimu ya kweli ingeweza kuwaongoza vijana wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamuone. Kumbe elimu ya kweli cha kwanza lazima ianze na kumtafuta nani? Mungu. Tulishawahi kutoa somo la elimu, nadhani karibu wote tumekwisha kutoa masomo ya elimu. Elimu yoyote ambayo haianzi kwanza na Mungu haifai hata kuitwa jina elimu. Tuliangalia.
Ndio.
Kwa hiyo elimu ya juu na ya kweli inapatikana tu kwa kujifunza au kwa kusoma neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo kinyume na Mungu sio elimu ile. Haya, anaendelea kusema lakini walimu wa Kiyahudi, sikiliza, walimu wa Kiyahudi walijikita katika mambo ya maadhimisho. Yaani kama leo watu tu wanavyoadhimisha zile kaida za kidini, wanaita kawaida za kidini. Yaani watu tu wanakuwa na ile maadhimisho, si mara sherehe, mara leo mtu anasema tu leo sabato ya vijana, leo sabato si ya majengo leo. Yaani maadhimisho. Elimu ya kweli haipo. Sasa mpendwa mtazamaji, hiki tunachokijifunza hapa ni kukuonyesha kwamba Mungu anachotaka ni nini? Ni ibada ya kweli, ukweli wake uzidi kufundishwa, watu kweli waamshwe. Sikiliza anapoendelea kusema hapa, anasema mawazo yalijawa na vitu ambavyo havikuwa na thamani kwa wanaofundishwa. Umeona? Anasema na vile ambavyo visingetambuliwa katika shule ya juu ya mbinguni. Kumbe mawazo yalijaa vitu havikuwa na thamani. Kwa hiyo mbingu haikuitambua ile elimu, ijapokuwa wengi walikuwa wanajazana mle. Kwa hiyo kumbe kunaweza ukajazana mahali, lakini Mungu asifanye nini? Asitambue kile unachokichukua. Sasa sikiliza, anasema hivi, na vile ambavyo visingetambuliwa katika shule ya juu mbinguni, uzoefu ambao unapatikana kupitia hali ya mtu kulipokea neno la Mungu haukuwa sehemu katika mfumo ule wa elimu. Umeona? Kwa hiyo mfumo ule wa elimu ya Wayahudi ndio walikuwa wanafundisha, wanasema tuna vyuo tunafundisha neno la Mungu, lakini hawakuwa wamemtanguliza Mungu. Kwa hiyo Mungu hakuitambua kama ni elimu. Anasema wakiwa wamemezwa katika mzunguko wa mambo ya pembeni tu, yani mambo ya kuunganisha unganisha na dini, lakini hayakuwa dini. Anasema wanafunzi hawakupata muda wa utulivu wa kuwa na Mungu. Umeona? Hawakusikia sauti ya Mungu ikizungumza na moyo katika kutafuta maarifa. Hapa ndio tusikilizane, najua nyongeza hapo zitakuwa za kutosha.
Katika kutafuta maarifa waligeuka na kumwacha yeye aliye chanzo cha maarifa. Hebu niwaulize hizi shule zetu leo wanazosema kwamba ni shule za manabii, shule za Waadventista wameanzisha ile elimu inayofundishwa ni ya kidunia, wakwambie shule ya manabii, alafu neno la Mungu sio kipaumbele. Kati ya elimu ile ya dunia ile na ya Mungu, kipi kinachukua nafasi kubwa? Ni ya duniani.
Ya dunia.
Unakuta tu kuomba ni ile eti saa 12 asubuhi mnaomba, mnasubiri kuja kuomba mchana, maana sehemu nyingi hamna hata vipindi vile vya dini. Yaani mnaomba asubuhi, mnasubiri kuomba jioni. Maana yake sehemu ya Mungu ni ndogo. Wamejikita kutafuta nini? Eti maarifa. Ila Mungu mwenye maarifa hayo amefanya nini? Ameachwa. Sikiliza, namalizia aya hii hapa. Anasema waligeuka na kumwacha yeye aliye chanzo cha maarifa. Mambo muhimu ya huduma ya Mungu yalipuuzwa, misingi ya sheria ilifunikwa, kile kilichoangaliwa kama elimu bora ya hali ya juu, anasema ilikuwa ndicho kikwazo kikubwa cha maendeleo. Chini ya mafunzo ya marabi, uwezo wa vijana ulikandamizwa. Chini ya walimu hawa tunaoita ndio walimu wa hizi shule zetu, chini ya wachungaji hawa ambao ndio wa shule zetu, ambazo elimu kubwa ni ile tu elimu ambayo haiwafanyi kumjua Mungu. Anasema mawazo yalinyimwa, yaliminywa na kuwa finyu. Na kweli, kwa sababu elimu ya Mungu haipo. Umeona? Sasa namalizia hapa, anasema je, Yesu alipata wapi mafunzo? Sikiliza, mtoto Yesu hakupata mafunzo katika shule za masinagogi. Kwa nini? Zilikuwa zimeshaharibiwa. Asingeweza kumjifunza Mungu mahali ambapo Mungu afundisha. Anasema mama yake alikuwa mwalimu wake wa kwanza wa kibinadamu. Yesu alijifunza mambo ya kimbingu kutoka katika midomo ya mama yake na magombo ya maandishi ya manabii. Nukuu ya kwanza nitaishia hapo. Yesu alijifunza kwa mama yake. Kwa hiyo ndipo alipoanzia kupata elimu ambayo wengi leo wanaidharau. Ukisikia mtu anafundisha nyumbani kama yule mama aliyosema mbona shule ipo hapa, tunayo nyumbani. Yule mama wana mtumbo alisema kabisa shule ipo hapa nyumbani. Kwani yuko kinyume na Biblia? Hamna, ana ushahidi wa kutosha.
Sawa.
Yesu mwenyewe alifundishwa na Mariamu. Kwa hiyo kumbe elimu ya kweli inapatikana pale ambapo Mungu anasimama. Nukuu ya mwisho ili nikaribishe nyongeza ni Pambano Kuu kurasa wa 455. Wale wenye Pambano Kuu 455, hii ni sura ya 26 ambayo inasema kazi ya kutengeneza. 455, wale wa Kiswahili ni 378 kwa hiki kitabu. Anasema hivi, sikiliza sasa. Hizi hoja za uongo, watu wanaofikiri kwamba Mungu anatumia vyeo. Anasema hivi, Mungu anatenda kazi kupitia, nimeanza kale pembeni pale. Mungu anatenda kazi kupitia, ila ni aya ya mwisho, kupitia wale wanaoisikia na kuitii sauti yake, wale wanaohiari wanapohitajika kuzungumza kweli zinazokera, ambao hawaogopi kukemea dhambi, wapendwa, zinazopendwa na kuzoeleka. Sababu ya kwa nini Mungu mara nyingi sana hachagui watu wenye elimu na wenye vyeo vya juu kuongoza harakati za matengenezo ni kwamba wanatumainia kanuni zao wenyewe, nadharia zao wenyewe na mifumo yao au mifumo ya kithiolojia, na hawaoni haja ya kufundishwa na Mungu. Umeona? Kwa hiyo kumbe watu wanatumia ile mifumo yao ya kithiolojia na harakati na nadharia zao. Mungu hawatumii kwenye harakati za matengenezo. Kwa hiyo kumbe mtu yeyote ambaye anategemea hivi vitu, Mungu hatamtumia kwenye matengenezo. Hata sisi hapa tukianza kutumia nadharia zetu, tukianza kutumia eti nimesoma theolojia wapi, maana yake Mungu hatatutumia. Mungu anamtumia mtu gani? Sikiliza, anaendelea kusema hapa, ni wale tu walio na muungano binafsi na kiini cha hekima ndio wanaoweza kufahamu na kuyafunua maandiko. Hekima ni nani? Jana tuliona Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ndipo ambapo unapata chanzo cha maarifa. Anasema watu walio na elimu ndogo ya mashuleni wakati mwingine wanaitwa kutangaza ukweli, sio kwa sababu hawakusoma, bali kwa sababu hawajitumaini nini. Wanapofundishwa na Mungu wanajifunza katika shule ya Kristo na unyenyekevu, tumekwisha kusoma, na utii wao unawafanya kuwa wakuu. Mungu kwa kuwakabidhi ujuzi wa ukweli wake huwatunukie heshima ambayo ukilinganisha na heshima ya kidunia na ukuu wa kibinadamu ukosa nini? Thamani. Kwa hiyo kumbe Mungu akikutunuku hekima kumjua Kristo, leo ukilinganisha na elimu ya kidunia ukosa thamani. Watu wanaona oh, huyu kama hana elimu. Wanafikiri kwamba elimu ya kweli ni mpaka uende mahali fulani ili ndio mjue Mungu. Hapana. Kumjua Mungu ni wewe kukaa miguuni pa Kristo, kunyenyekea kama hivi tunavyonyenyekea kwa ajili ya kujifunza kweli zake. Basi wapenzi watazamaji, nipende kumwalika yeyote ambaye basi ana nyongeza nyingine, basi karibu. Aino, karibu.
Asante. Pende kuongeza kitu kimoja hapa ama kutoa hoja ambazo kwa kitu ambacho tumejifunza. Tumeona namna gani Yesu alipokuja, mafunzo yake ya kupata katika zile shule ambazo zilikuwa zinafundishwa na marabi. Na sababu ambayo tumeona kwamba kupata huko ni kwa sababu zile shule zilikuwa zimeharibiwa. Na tunapozungumzia zile shule za marabi, ni shule ambazo kipindi hicho Samueli alianzisha elimu zile shule za manabii kwa ajili ya kuwafundisha watu neno la Mungu na kwa ajili ya kuwafundisha watu ukweli. Lakini baadaye Wayahudi wakaziharibu zile shule kwa kuingiza mapokeo ambayo yalikuwa kinyume kabisa na neno la Mungu. Kwa hiyo zikawa hazifai tena kwa ajili ya kuwasaidia watu kupata ukweli ambao ungewasaidia kuelimika na kukua kiroho na kuwa na umoja na yeye aliye chanzo cha hekima ambao tumeona hapa ni Yesu Kristo. Na vile vile katika wakati huu ambapo sisi sasa tupo katika kizazi hiki tunasema ni kizazi cha mwisho, tunapoishi katika ulimwengu huu, wafuasi wa Kristo pia tunafundishwa kwamba watapata mafunzo wakiwa chini ya Kristo. Hebu twende katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 492 Kiswahili, ukurasa wa 492 kwenda ile 493. Sasa hapa tunaonyeshwa ya kwamba shetani katika wakati huu pia anawafanya wanadamu kuvutiwa sana na anawafanya watu kuvutwa sana au kuwafuata wanadamu badala ya kumfuata Kristo. Lakini kwenye ile nukuu ambayo mtumishi wa Mungu ameisoma ya Pambano Kuu 378 ilionyesha kwamba wachungaji, viongozi wengi ambao wapo katika wakati huu Mungu hapendi kuwatumia. Kwa sababu gani? Wanapenda kufuata sana elimu yao ya kithiolojia badala ya kumsikiliza Mungu kuwapa maelekezo katika kazi yake. Neno la Mungu linasema shetani anajitahidi daima kuvutia usikivu wa mwanadamu kuliko kwa Mungu. Anawasisitiza, anawatazamisha watu kwa maaskofu, kwa wachungaji na maprofesa wa theolojia kama viongozi, badala ya kuchunguza maandiko ili wajue wajibu wao kwa ajili yao wenyewe. Kwa hiyo, kwa kutawala na kuongoza akili ya viongozi hawa, anaweza kuwavuta wengi sana sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo shetani anajua kabisa ameshaharibu katika mifumo ya theolojia. Na mpendwa, unaposikia neno theolojia ni elimu inayofundisha kuhusu uungu. Kwa hiyo haifundishi kuhusu Mungu wa mbinguni, inafundisha tu inawezekana ni miungu yote ya Babeli na Ugiriki, na walioanzisha mambo ya theolojia ni Wagiriki au Wayunani. Ukisoma Danieli 2 utaona zile mtiririko wa zile falme kuu zilizoitawala ulimwengu. Kwa hiyo ni elimu ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kuwapotosha watu na kuwafundisha watu vitu ambavyo ni ukweli uliochanganywa na uongo, na ni kama sumu ambayo imetiwa katika chakula. Hebu tuone katika kitabu chiko cha Pambano Kuu ukurasa wake wa 486 na wale wa Kiingereza ni ukurasa wa 587. Anasema hivi: tunaweza kuficha sumu kwa kuichanganya na chakula kizuri cha afya, lakini hatuwezi kubadili asili ya sumu hiyo. Kinyume chake inatoa matokeo ya hatari zaidi kwa kuwa itachukuliwa kwa upendo zaidi bila kujua. Wengi wanatamani kwenda kujifunza kuwa wachungaji, na hata kipindi hicho mimi pia nilitamani sana, lakini kwa sababu gani? Baada ya kujifunza katika hivi vyuo vya sosiolojia, hata kama ni vyuo vile vya wanaviita ni vyuo vya Kisabato, yaani unaweza ukazungumzia habari ya Balatoni, University cha Kisabato kile Uganda, unaweza ukazungumzia the University of Arusha kile cha Kisabato, lakini ndani yake vile vinavyofundishwa vinavyodai kwamba vinawaandaa watu kuwa wachungaji, lakini wale wachungaji wanaandaliwa kuwa ni waongo na wanaandaliwa kuwa ni waongo na wapotoshaji na kwenda kuharibu watu kuto kusimama katika ukweli, lakini wanakuwa ni chanzo cha kuwafanya watu wawe ni wasiopenda ukweli na wasiopenda kubadilika. Hayo ndiyo madhara makubwa sana ya theolojia. Na ni ukumbuke kwamba tumeona theolojia sio elimu inayofundisha kuhusu Mungu wa mbinguni, ni elimu ya Kigiriki au ya kipagani inayofundisha kuhusu tu uungu. Kwa hiyo inafundisha hata miungu ya Babeli, ya Kigiriki, ya kipagani, inafundisha tu nadharia na falsafa za watu ambao walitokea huko, kina watu falsafa. Ndio maana unaona leo wachungaji wengi akisimama kuhubiri, hata wale wachungaji wa Kisabato anaanza kutoa nukuu kutoka kwa wanafalsafa badala ya kunukuu Biblia na roho ya unabii, wakati vyote vinajitosheleza. Kwa hiyo theolojia hii kiasi kwa ni tunaweza tukasema pia ni kama ni mvinyo wa Babeli, ni unamfanya mtu ambaye anajifunza kuwa mlevi na kutoelewa maneno ya uzima ambayo Mungu anaelekeza. Utasoma katika Yeremia 51:7 inaonyesha kwamba watu wanavyokunywa mvinyo wa Babeli unawafanya mpaka kana kwamba wanakuwa na wazimu. Kwa hiyo mpendwa, tunapozungumzia Kristo alipokuja ulimwenguni, baada ya kuelewa kwamba kazi yake aliyopewa ni ya kuandaa watu kwa ajili ya pambano la mwisho, ni kwa ajili ya kuwakomboa watu wake, aliona akiingia katika hizi elimu za marabi angeharibiwa. Ndio maana hakuenda, na mama yake na baba yake walifanya kazi ya kumwelekeza katika kweli yote. Nini tunafundishwa hapa? Katika wakati huu hatupaswi kuingizwa katika hizi shule za marabi ambazo zinafundishwa ukweli uliochanganywa na uongo. Na tumesoma hapa sumu ambayo ikiwekwa kwenye chakula itachukuliwa kwa upendo mkubwa, lakini hiyo haitazuia madhara ya hiyo sumu kwa yule mtumiaji. Kwa hiyo yule atakayependa kwenda kwenye theolojia, kwenda kwenye hivi vyuo vinavyotoa elimu za kisiolojia, mpendwa, hautapata kile kitu ambacho kitakuandaa kwa ajili ya kusimama imara kwa pambano hilo la mwisho, na itakachokufanya zaidi kule utaharibiwa, na kiasi kwamba kuja kurudi tena ni mpaka ukubali kuikana theolojia na kuachana nayo, kuja kukubali kunyenyekea na kufundishwa na Mungu.
Amen.
Karibu mpendwa, kwa ajili ya kuendelea kuwaimarisha watu wa Mungu hapa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen, amen, amen.
Ndugu zetu watazamaji wa The Signal for Flight TV na Tubuni na Kuiamini Injili TV. Hivi ya kwako ni inaitwaje mtumishi?
The final warning TV.
Yes, The Final Warning TV. Leo kama tulivyokutana hivi, nafikiri tangu tulipoanza mmeendelea kupata kujifunza vitu vingi sana. Lakini naomba na mimi niongezee kwenye Tumaini la Vizazi Vyote.
Amen.
Twende ukurasa ule wa Kiswahili 298, Kiingereza 398. Kiswahili 298, Kiingereza ni 398. Lakini pia nitoe ombi kwa wote wanaosikia kwamba kwenye Tumaini la Vizazi Vyote hii sura ya 42 jitahidi sana uisome yote kwa wakati, yani kwa wakati wako utakapopata, kwa sababu nitatoa hapo nukuu mbili. Naomba tusome 298 ni sura ya mwisho kabisa. Ni sura ya 42, yani ukurasa ule wa mwisho kabisa pale kwenda kwenye sura ya 43. Anasema hivi: kuweka mafundisho ya wanadamu mahali pa amri za Mungu si kwamba kumekoma. Yaani hakukuishia kipindi kile. Hizo habari za kusema mpaka uende ukasome sehemu fulani hazijaishia kule. Anasema hivi: hata miongoni mwa Wakristo kuna mabunifu na mazoea ambayo hayana msingi ulio mzuri zaidi ya mapokeo ya mababa. Yaani hata leo kwenye kanisa la Mungu, kwenye yani wale ambao wanajiita Wakristo, bado kuna upagani ule ule wa kufuata mapokeo ambayo hayana msingi kwenye Biblia.
Hayana msingi kabisa. Anasema mabunifu hayo ambayo yameanzishwa na mamlaka ya wanadamu, yani ni taasisi tu za Babeli, yameanzishwa na wanadamu kiujumla. Anasema hivi, yamechukua nafasi ya yale ya kimbingu. Yani ile sehemu, yani yale mafundisho ambayo ni ya wanadamu yamechukua nafasi kubwa kuliko ile ya Mungu. Yani Mungu amefungiwa nje. Anaendelea kusema hivi, watu wanang'ang'ania mapokeo yao, yani ndio hatari. Unajua, bora kama haya mapokeo yangeundwa tu na watu wakabaki wanajua kwamba hii ni mapokeo, lakini wakifundishwa kweli waachane nayo. Lakini cha ajabu leo, hata wakifundishwa kweli wanabaki na ng'ang'ania mapokeo badala ya kufata kweli. Na unajua mjoli, nyie wajoli niwaambie tu kwamba ni ngumu sana watu kuwaelewa kile tunachokifanya. Yaani ni ngumu sana watu kuelewa tunafanya nini. Wataona tu kama tunapinga kwa sababu ya kung'ang'ania yale mapokeo. Yaani wanaona tu kama tunapinga kanisa au tunakashifu, lakini mtu ameng'ang'ania mapokeo, hiyo ndo shida. Anaendelea kusema hivi, na waheshimu desturi zao, na wanaheshimu desturi zao, na wanaheshimu desturi zao, nao huendeleza chuki dhidi ya wanaojitahidi kuwaonyesha makosa yao. Yaani hata wale wanaojitahidi kuonyesha haya ni makosa, haya ni mapokeo, yaani bado wanaendeleza chuki, yaani wanachukia kweli mpaka anayesema kweli. Hiyo ndiyo hatari ya kizazi ambacho tunaishi. Anaendelea kusema, tunaona uadui kama ule ule uliodhihirishwa mnamo nyakati za Kristo. Yaani uadui wa hivyo hivyo. Yaani sio ajabu hata mtu ukishare link yake anafuta kabisa kwenye group, sio tu kukufuta, anafuta hapo na kulimove. Sio kitu ambacho ni cha ajabu. Yaani ile chuki ndiyo inayoendelea kama vilivyokuwa nyakati za Kristo. Na kama unavyofutwa kwenye grupu ndivyo unavyofutwa ushirika kanisani. Yaani ni yale yale tu, wanakubana. Hey, ni hatari sana, wanakufuta ushirika. Sikiliza vizuri. Kuhusu masalia wa Mungu imeandikwa hivi: joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Sasa mpendwa, nisikilize, ewe mchungaji, ewe kiongozi wa dini ambaye unafanya kitu kama hicho cha kufukuza wale wanaokemea makosa, cha kulimuvu wale wanaohubiri kweli. Yaani wewe unafanya kazi ya joka. Kwa nini? Joka linamkasirikia yule mwanamke, linaenda kufanya vita na wazao wanaoshika amri za Mungu, yaani wanaokemea makosa. Wewe unayewabani unafanya kazi ya shetani bila wewe kujua. Yaani hapo unaona wanasumbua, lakini wewe unafanya kazi ya shetani bila wewe kujua. Hiyo ni nukuu ya kwanza. Kwa hiyo ni jambo la kuwa makini sana katika nyakati hizi wapendwa, yani vita iko kwenye akili. Yaani kufanya kitu kidogo ukajikuta unafanya kazi ya shetani na kitu kidogo tu, kumbe umefanya kazi ya shetani bila wewe kujua. Kabla hujafanya kitu, jiulize kwanza, saizi kuna watawala wawili. Hiki kitu ninakifanya upande wa Mungu au nakifanya upande wa shetani? Na nani ananiongoza? Makuhani wale wale ambao walihudumu hekaluni walikuwa wamepoteza uwezo wa kuona umuhimu wa huduma walizokuwa wakifanya. Walikuwa wamekoma kuangalia ili waone. Walikuwa wamekoma kuangalia ili waone kitu halisi kilichokuwa mbele zaidi ya huduma zile zilizokuwa wakilishi. Katika kufanya huduma ya kutoa sadaka ya kafara, walikuwa kama waigizaji tu katika mchezo wa kuigiza. Kaida za kidini ambazo ziliwekwa na Mungu mwenyewe zilifanywa kuwa njia za kutia upofu akili za watu na kuifanya mioyo ya watu kuwa migumu. Hao ni viongozi, yani walikuwa kama waigizaji fulani, wanafanya vitu fulani, yani kwa kujionyesha. Hicho kitu ndicho walichokuwa wanakifanya. Na hapo mbele kidogo anaendelea kusema, Mungu asingeweza kufanya jambo zaidi kwa ajili ya mwanadamu kupitia mifereji hii.
Sikiliza hiyo, kwa jinsi makuhani walivyokuwa wakifanya maigizo mle ndani ya hekalu, Mungu asingeweza tena kuruhusu kupitia mifereji hii akapitisha nuru kuwajia wanadamu. Lazima mfumo huu ufutiliwe mbali. Yaani alisema kabisa huu mfumo lazima niachane nao kabisa. Udanganyifu wa dhambi ulikuwa umefikia kilele chake. Mbinu zote za kupofusha roho za watu zilikuwa zimewekwa kazini. Alipouangalia ulimwengu, mwana wa Mungu aliona mateso na huzuni. Aliona damu njiani. Yaani aliangalia akaona ni huzuni. Na hii mifereji wapendwa ilikuwa imecollapse. Yaani hii mifumo kama iliyopo leo imeharibika. Na ukija ukaangalia hata kitabu cha Samueli, ile ya Samueli ya kwanza ile sura ya 3, ndicho kitu ambacho alikuwa amekifanya yule kuhani nani wapendwa? Eli. Yaani alikuwa ameruhusu zile desturi zile na watoto waendeleze. Ni desturi lakini zilikuwa na uovu ndani. Na Mungu asingeleta ujumbe tena. Sura ya 3 hiyo nazungumza ya kitabu cha Samueli wa kwanza. Mungu asingeruhusu tena kupitia, asingeleta nuru kupitia Eli na watoto wake. Ilibidi ainue Samueli, kijana mdogo kabisa, ambaye elimu yake alijifunza kwa hao, lakini hakutiwa unajisi na wale. Hakujifunza kabisa. Hakutiwa unajisi na watoto wa Eli. Na ndivyo ilivyo sasa. Naomba nisome na Christ Objective Lesson kuishia pale. Ni COL 79 paragraph ya kwanza ya Kiingereza. Anasema hivi: viongozi wakuu wa mawazo ya kidini katika kizazi hiki bado.
Naam, naam.
Yaani katika kizazi hiki, viongozi wakuu wa mawazo ya kidini kizazi hiki. Sio tena, nayo nimetolea kule, ndivyo ilivyokuwa kipindi kile, ndivyo itakavyokuwa katika nyakati zetu. Anasema hawa viongozi wanafanya nini? Wanatamka sifa na kujenga makumbusho ya wale waliopanda mbegu ya kweli karne zilizopita. Wanataja Musa, wanataja manabii mbalimbali. Lakini sikiliza, si wengi wao hugeuka na kuzima maendeleo ya mbegu hiyo leo. Mbegu ya kweli wameiacha. Ndio kilio cha zamani kinarudiwa. Wanarudia kilio, wanasemaje? Sisi tunajua kuwa Mungu alisema na Musa. Hawa viongozi wanasikiliza vizuri. Tunajua Mungu alizungumza kupitia Yesu. Tunajua alizungumza kupitia Musa, Luther, wanataja hao. Bali huyu, bali yule. Hapa nabii amefunga mabano akasema hapa ni Kristo na wajumbe anaowatuma. Yaani hapa anaangalia Innocent. Bana tunajua kama kuna torati ya Musa, lakini na Musa mwenyewe alipewa. Sasa huyu Ino yeye ametokea wapi? Yaani huyu dada Neema yeye ametokea wapi? Yaani huyu kaka Oscar Mbajo yeye kwani yeye ni nani kwanza? Mbona huyu hatujui atokako? Huyu Paul Marosha huyu mbona kama anatabisha tu. Hatujui hata atokako yani. Ndio anasema hivi. Bali huyu hapa ni Kristo na wajumbe wake, hatujui atokako. Kwanza sio anakaa wapi huyu? Unajua anatoka kijijini huko anakuja kutusumbua huku mjini. Ni hatari. Anasema hivi. Hiyo ni Yohana 9:29. Kama ilivyokuwa miaka ya zamani, ukweli wa pekee kuhusu wakati huu unapatikana. Sikiliza wapendwa, yaani imani ya mababa zetu bado kweli inapatikana na inaishi. Lakini inapatikana wapi? Sikiliza vizuri. Sio kwa wakuu au viongozi wa makanisa, huko haupatikani. Bali ni wapi? Bali kwa wanaume na wake ambao hawajaelimika mno ama hawajakuwa na hekima zaidi kiasi cha kutojali neno la Mungu.
Amen. Amen.
Ndio maana Mjoli ametoa pale, sema huyu mtu nitakayemwangalia, Isaya 66 ya kwanza na ya pili, aya ya kwanza na ya pili. Mtu mnyonge anayetetemeka akisikia neno la nani wapendwa? La Mungu. Yaani katika nyakati hizi wapendwa, kama unategemea mchungaji, pole, yaani mchungaji, viongozi wa kanisa waje wakupe kweli, pole. Ujumbe wa kurudi kwa Yesu mara ya pili unapatikana kwa wanaume na wanawake ambao hawajasoma kwenye basiolojia huko.
Wao wana elimu tu ndogo, yani hawajitukuzi, yani wako tu wa kawaida. Na hao ndio Mungu ambao anazidi kuwatumia katika nyakati hizi. Tafadhali sana wapendwa, Mungu atujalie kuweza kutambua sauti ya Eliya inatokea wapi, kweli ya neno la Mungu leo inatokea wapi, na ukiona huko inakotokea, nazidi kukusii tu hiyo kazi isapoti. Yaani hujui anayehangaika na hizi kweli anapitia nini, lakini tunakusii tu kwamba sapoti hiyo kazi kupitia hiyo hiyo, unga nayo. Yaani Mungu akutumie wewe kuweza kusapoti hii kazi, kwa sababu yaani usiposapoti hiyo kazi na kuhakikishia kama ile ni ya Mungu, unaenda kusapoti kazi ya shetani. Yaani unaenda kusapoti kazi ya shetani usipokuwa makini, na utasema utasapoti kazi ya shetani ukisema unafanya kazi ya Mungu. Ndio Yohana 16:1 anasema kuna mtu atakuja kuwaua, ila anafikiri anafanya kazi ya nani? Ya Mungu, kumbe ni ya shetani bila wewe kujua. Mungu awabariki sana.
Amen.
Karibu Mjoli. Da Neema.
Basi niweze kumkaribisha pia Neema aweze kuongezea. Karibu.
Asante. Mimi nipende kuongezea nyongeza fupi tu katika kitabu cha Luka sura ya 10. Nampenda sana Mariamu. Mariamu alichagua kukaa miguuni pa Kristo wakati Yesu alipowatembelea nyumbani. Lakini Martha yeye alikuwa akihangaika akijua Yesu ana shida na chakula. Hakujua kwamba Yesu mwenyewe ndo anatoa chakula. Lakini Martha aliamua kukaa miguuni pa Yesu. Alichagua fungu lililo jema. Sikia hapa Martha anavyosema katika sura ya 10 fungu la 40, tutaanzia hapo. Anasema, lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya huyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa.
Amen.
Mtu yeyote anayechagua kukaa miguuni pa Kristo na kuamua kuchukua elimu yake kwa Kristo hataondolewa miguuni pa Kristo.
Amina.
Lakini tunaoamua kuchukua elimu zetu katika shule za kidunia, shule ambazo wenyewe tunadai kwamba za Waadventista wa Sabato zinafundisha elimu ya kweli, na shule hizo hazina tofauti na za serikali. Kwa hiyo tunaona kabisa tunachukua elimu ambayo haifai hata kuitwa elimu. Na katika shule hizo hakuna elimu. Tunamwona Yesu alichukua elimu yake ya awali kabisa kwa mama yake, alikuwa akifundishwa na mama yake. Lakini utaona wamama wengi sasa hivi hawana muda na watoto wao, yani hawana muda kabisa wa kufundisha watoto wao. Mtoto anaachwa katika kituo, yani nasari. Asubuhi mama anaenda na mtoto wa miaka 2 anamwacha hapo, alafu yeye anapita anaenda kazini. Yani kazi hizi zimekuwa utumwa na watu hawana muda na watoto wao kuwaonesha njia sahihi ambao wanatakiwa wawaelekeze watoto. Kwa mtoto anaanza kulishwa chakula ambacho sio chakula toka akiwa na miaka 2, yani yeye anakula visivyo vyakula. Hatuzungumzii chakula cha kimwili wapendwa, tunazungumzia chakula cha kiroho ambayo kinamwandaa mtoto kwa ajili ya kumsogelea Kristo, kumjifunza Kristo. Lakini vyakula hivyo havipo. Na tuone katika shule hizi ambazo Biblia sio kipaumbele, Luther aliandika nini? Katika Pambano Kuu ukurasa wa 116 Kiswahili, tutaangalia hapo. Anasema Luther aliandika hivi kuhusu vyuo vikuu: naogopa sana kuwa vyuo vikuu vitathibitika kuwa malango makuu ya Jehanamu kama visiposhughulika kwa bidii na kwa uangalifu mkuu.
Kuyafasiri na kuyafundisha maandiko matakatifu na kuyatia nakshi katika mioyo ya vijana. Ninashauri asiwepo mtu yeyote wa kuweka mtoto wake mahali ambapo maandiko hayapewi mamlaka makubwa ya kutawala. Kila taasisi ambao watu hawashughuliki na neno la Mungu bila kukoma ni lazima itapotoka. Mahali ambapo neno la Mungu haipo, haupaswi kuweka mtoto wako hapo, maana vinginevyo atakachokula ni kingine ambacho kinamwandaa kuwa wazimu baadaye, yani hata kuelewa baadaye ukitaka kumwelekeza hata Mungu. Yeye anajua mwanadamu ametokana na nyani, maana ndivyo alivyofundishwa toka akiwa mdogo.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kuja kumfundisha kwamba wewe uliumbwa, ataona ni kama yani unamfanyia, yani unamchezea. Maana mwanzoni pale ambapo ulitakiwa kumuimarisha, kumpatia misingi. Misingi huwa inaanzia chini. Nyumba huwa haina misingi juu. Wajenzi huwa wanajua msingi ya nyumba huwa iko chini. Nyumba inaanza kuwekwa msingi chini ili iwe imara, lakini wengi tumeanza kuweka msingi juu na nyumba hiyo lazima itaanguka. Maana msingi wake uko juu, haupo chini. Maana yake chini haiko imara, lakini unakuja kuimarisha juu. Akiwa ameshabeba mambo mengi, akili imejaa, kwa hiyo anakuwa haelewi. Yaani mtoto haelewi, kijana haelewi, yaani kijana akilini kimejaa, yaani yeye anatamani kuwa mtu mkubwa, lakini sio kumjua Kristo. Lakini ni vigumu kumwelekeza kijana ambaye yeye amejazwa toka akiwa mdogo kwamba pesa ndio kila kitu. Shuleni wanafundishwa kwamba yani pesa ni bora kuliko elimu. Yaani kwanza elimu unayoipata, yani watu wamejazwa kwamba pesa, yani wanasoma ili kupata pesa. Kila anayesoma ni ili apate ajira. Hakuna hata mchungaji yeyote anayesoma ili akakae nyumbani. Anataka asome ili na yeye akapewe mtaa, apate na yeye kipato. Kwa hakuna yeyote anayesoma ili akakae nyumbani. Kila anayesoma anategemea kuajiriwa, kupata pesa, kuitwa mtu mkubwa. Na hata aliyeajiriwa anatamani aendelee kuongeza elimu ili yani kila mtu anataka awe mkubwa, mkubwa. Kwa akili zimejaa hivyo. Kwa tutakuja kuona hata watu wanaozungumza ukweli wa leo, wanaokemea hivi vitu, elimu hizi, wanakuwa hawapendwi, yani wanachukiwa. Utadhani ni vitu ambavyo havijaandikwa. Lakini nipende kuwasihi wapendwa wenzangu hapa ambao ndio tunatoa elimu hizi za siku za mwisho kwamba si, yani ndio tunatangaza ujumbe huu wa siku za mwisho kwamba tunapaswa kuishi kwa namna gani. Nipende kuwatia moyo katika kitabu hiki hapa ukurasa wa 119. Yaani tujue kabisa kwamba nitanukuu tu kwa hapa chini. Linasema wale wanaotangaza ukweli wa wakati huu wasitarajie kuwa utapokelewa kwa upendo mkubwa zaidi kuliko ulivyokuwa kwa watengenezaji wa awali. Pambano kuu kati ya ukweli na uongo, kati ya Kristo na Shetani, litaongezeka kwa ukali zaidi mpaka mwisho wa historia ya ulimwengu huu. Kwa hiyo wapendwa, nukuu hii izidi kututia moyo na kuzidi kutupa nguvu ya kwamba tunapokuwa tukiutangaza ukweli huu wa wakati wa mwisho, hautakuwa ukipokelewa kwa upendo. Kwa hiyo tutegemee kwamba hata usipopokelewa kwa upendo tusikate tamaa. Tuendelee kuhubiri ukweli wa wakati huu ili anayeokolewa aokolewe, lakini anayepotea awe ameamua kupotea yeye mwenyewe.
Ila ukweli umemfikia. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji na mtazamaji, barikiwa na ujumbe huu na uzidi kutiwa moyo na huu ujumbe kwamba ukiamua kuishi ukweli usitegemee kwamba utapendwa, bali ndugu watakuchukia, watakutenga, utakutana na kila aina ya vikwazo ambavyo pia hata Yesu alikutana navyo alivyokuwa akiishi maisha mazuri ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu azidi kutubariki, azidi kututia moyo, tuendelee kuyaishi maelekezo yake sawasawa na mapenzi yake. Mbarikiwe sana. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu unayeketi mahali pa juu mbinguni, asante kwa ajili ya wema na ulinzi wako, asante kwa fadhili na rehema zako, asante kwa kuwa pamoja nasi toka tulipoanza majifunzo haya hata mwisho. Umekuwa pamoja nasi ukizidi kutusimamia, jina lako litukuzwe. Mbariki mpenzi msikilizaji na mtazamaji anayefuatilia masomo haya, endelea kumsaidia, endelea kutusaidia na sisi tulioko mahali hapa tulioshiriki kutoa somo hili, endelea kutusaidia pia wote tukaishi maelekezo yako na tukaandaliwe kwa ajili ya ufalme wako. Tusaidie kuyaishi maelekezo yako, tusaidie kula chakula kinachotoka kwako. Endelea kutupatia mikate ya uzima ili tuendelee kujilisha kiroho na tukaandaliwe kwa ajili ya kukulaki katika mawingu ya mbinguni. Asante kwa sababu utaendelea kuwa nasi, utaendelea kuwa na mpenzi msikilizaji pamoja na mtazamaji. Utazidi kutufunulia kweli zako zaidi na zaidi, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu.